Tuko katika mitaa ya Karume jijini Dar es Salaam na hapa tunazidi kuzitafuta zile ambazo zinaendelea kutrendi kunako klabu ya Simba Sport Club, na leo tuko na mdau na mwanachama wa Simba Sport Club, si mwingine anaitwa Rogers. Yeye anayo mengi ya kuzungumza kuelekea sakata ambalo linaendelea ndani ya Simba Sport Club. E bwana Rogers, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Hali ni shwari, hali bado haijaeleweka.
Hali ni shwari, hali imetulia, watu wanaelewana, hakuna shida, uongozi uko thabiti, uongozi unapatana. Huu ni muda wa kusajili. Ni muda ambao tunakwenda katika msimu wa season nyingine ya ligi yetu. Kwa hiyo panahitaji utulivu wa hali ya juu. Mimi na imani tu haya maneno ambayo unasikia wewe ni mashabiki wa nje, lakini wenyewe ndani ya klabu watu wametulia na watu wana mipango thabiti kwa ajili ya msimu ujao. Msimu kabla unaanza, season mpya kabla inaanza. Kwa sasa ni muda ambao viongozi wanapanga timu yao, ni muda ambao viongozi hivi wanaweza kusajili wachezaji wengine wapya. Kwa hiyo hatuhitaji malumbano, hatuhitaji tuongee kwa maugomvi. Kwa hiyo tukitaka tutengeneze timu lazima pawe na utulivu. Haya mambo yote unaosikia wewe ni nje ya klabu yetu. Hawa ni wanachama na wapenzi ambao maoni yao hayakatazwi, lakini uongozi umetulia na uongozi kuthabiti chini ya Mo na bodi nzima. Kwa hiyo sasa hivi watu wachofanya ni kutengeneza timu kwa ajili ya msimu ujao.
Lakini waungwana wanasema kimya kina kishindo. Watu wanatamani pengine Mangungu ajitokeze aseme kulingana na kile ambacho anamshutumu nacho kwamba anahujumu timu zaidi ya mara tano mnafungwa na Yanga. Wewe unafikiri kwamba kukaa tu kimya kwa Mangungu kunatosha kwa wajibu wa wanachama kwamba tayari uongozi umetulia?
Kukaa kimya kwake ana mantiki yake, na kwa mimi sio kama namunga mkono. Ni kiongozi wetu, mwenyekiti wetu. Timu imeteleza, sawa, miaka minne mfululizo. Simba haina ubingwa, Simba haina NBC, Simba haina FA, ni kila msimu tunakosa. Kwa hiyo kama yeye ni mwenyekiti lazima watu wamshtumu. Kama ni mwenyekiti lazima watu watarajie yeye anawaambia nini wapenzi, anaeleza nini wanachama, tumefeli wapi na twende wapi. Tushafeli misimu minne. Sasa ukimwona mwenyekiti wa klabu kama kubwa ya Simba Sports aongee lolote, azungumze lolote, ina maana anaweka question mark kwa mashabiki. Mashabiki wanakuwa hawaelewi wanaelekea wapi na kufanya nini. Hilo si jambo sahihi. Siku zote kwenye furaha tu pamoja, kwenye shida pia tuwe pamoja. Na kama umepewa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa klabu yetu, ni lazima uite press, lazima uongee. Kwa nini tumefeli? Mashabiki ndio wanataka. Kwa nini tuko hivi? Sababu watu wengi sasa hivi wanamshutumu Mangungu. Wako sahihi, wala siwezi kuwapingia wapenzi na wanachama. Kwa nini? Sababu yeye ndio mwenyekiti wa klabu yetu. Kwa hiyo yeye anatakiwa atoe kauli thabiti. Sawa? Tulifeli hapa, tuweke hapa sawa ili msimu tuende sehemu nyingine vizuri. Sasa mtu kama yeye anakaa kimya, ndio maana unakuta timu zimegawanyika. Kuna watu ambao hawamtaki, kuna watu ambao wanamtetea. Sawa? Sasa hii kwenye klabu inakuwa sio nzuri, hatujengi. Tushafeli, season mpya inaanza. Kama mwenyekiti ilipaswa yeye atoe kauli kwa wanachama wa Simba ili wao pia wasikie mwenyekiti wao anaongea nini, anashauri nini. Hata mwenyekiti iko kimya, lazima ilete mkanganyiko.
Lakini bwana Rogers, tunaona kwamba kabla hata ya dabi ya Kariakoo ya Simba na Yanga msimu huu, manake mzunguko wa pili ambapo ilikuja kutamatishwa kwa Yanga kuchukua ubingwa. Wewe kabla ya hapo tulifanya mahojiano nawe kidogo, ukasema kwamba unafahamu kabisa kwamba Simba sio bora, Simba haina ubora kiasi kwamba inaweza ikafungwa na Yanga. Wewe uliona nini katika hilo mpaka ukasema kwamba Simba haiko vizuri itafungwa na Yanga?
Ile mechi ilikuwa na mkanganyiko. Ile mechi ilikuwa ambayo sitofahamu. Ile mechi ambayo kila mtu ambaye anasema tunaenda au hatuendi. Sawa? Uongozi ulikuwa kama wako 50-50. Kuna baadhi ya sasa mechi tunakwenda, kuna baadhi ya sasa mechi fanya hatuendi. Kwa hiyo mnatengenezea attention wachezaji, wachezaji wanakuwa hawaelewi tunaelekea wapi, mechi ipo au mechi haipo. Kwa hiyo hivyo vitu vilijenga kama mpaka Simba iende ipoteze. Simba ni bora. Simba ilikuwa na wachezaji wazuri, vijana wadogo ambao wakupambana. Tumepambana mpaka msimu huu, tumeenda mpaka hatua ya finali. Si jambo dogo kwa shirikisho. Kwa hiyo huo mkanganyiko ndio ambao ulioleta mpaka Simba kwenda kufungwa.
Lakini ubora wa Simba ni upi ambao unauzungumzia wewe, ikiwa mmefika fainali lakini hamna taji hata moja? Huoni kwamba ni sawa na kunawa kabisa mpaka ukajiandaa na kwa chakula usikipate?
Hii timu yangu ni bora, ilipambana, vijana wajitoa kadri uwezo wao. Kufika fainali kwa shirikisho si jambo dogo.
Jambo kubwa zaidi, kuna wengi wameshia chini huku kwenye hatua ya makundi, hatua nini, hatua nini, watu wamepotea. Lakini vijana wangu walipambana, tumefika finali na lengo lao, target yao kuchukua ile kombe, lakini bahati ilikuwa sio kwetu. Unajua mpaka mtu anafika kwa finali kwenye kombe la Afrika shirikisho, hiyo sio timu mbovu.
Lakini narudi tena nyuma Bwana Rogers, umesema kwamba timu yako ilikuwa ni nzuri. Kama timu yako ilikuwa ni nzuri, kwa nini wachezaji wamepewa senki wengi sana ambao ndio wamesababisha hadi timu kufika fainali?
Tunakwenda kwenye mabadiliko. Tunaenda kwenda kuchukua nyingine bora zaidi, kuongezea nani bora, sawa. Tumewaona kwa season ya mwanzo. Kwa hiyo kocha na bodi wameona tutoe hawa tuongeze hawa. Kwa hiyo ni sahihi.
Uone kwamba ni kuharibu mfumo mzima kwa sababu
Ukitaka kitu kizuri lazima mtengeneze timu, sawa. Watakuja wengine wazuri zaidi wao sio wabaya, ni wazuri, lakini uongozi umeamua kutoa hawa, kocha akaamua hawa watoke waje wengine. Sio kama timu inajiongeza upya, hakuna. Hiyo sio lako la kuniambia uone kama tunaweza tukapoteza timing katika msimu ujao. Hamna. Hata hawa uliona nao mwanzo wengi walikuwa wapya, lakini wajenga umoja, wakapambana, wakafika mpaka hatua ya finali katika shirikisho. Kwangu mimi nakwambia tu bodi na uongozi wa Simba, msimu huu lazima tuweke nondo nzuri. Msimu lazima tujipange vizuri. Tunaondoa watu kwa ajili ya msimu ujao ili watu waje wengine wazuri. Lengo ni nini? Lengo kwenda kuchukua NBC, lengo kuchukua kwenda kombe la Afrika. Ndio hiyo target zetu. Lakini mimi siwezi kwa laumu uongozi wangu. Kwa hiyo ni watu ambao wamejipanga na ni watu ambao wako tayari kwa ajili ya kupambana kwa kwenda msimu ujao. Kwa hiyo tunatengeneza timu kwa ajili ya msimu ujao nzuri zaidi. Hii ni nzuri, kuna baadhi tabaki na wengine tutafanya kuna kuongezea ili kwenda kupambana katika msimu unaokuja.
Tukirejea pale pale kwenye issue yetu kubwa ambayo imeendelea kusumbua ndani ya Simba Sport Club kuhusiana na Murtaza Mangungu, wewe unahisi kwamba labda ni hatua ipi ambayo anatakiwa kuichukua sasa Murtaza Mangungu kulingana na hiki ambacho kimeendelea kumzonga kwa mwisho wa msimu huu?
Kaka, ukiona watu wanakupigia mayowe, ukiona watu wanakulaumu sana, busara ya uongozi wowote tu, sio mpira tu, kwenye mpira hata kwenye simu zingine, ukiona kama watu wanakushutumu wewe ni mbaya, kuna busara. Unasema jamani, mimi ngoja nikae pembeni, labda mimi sitoshi, kuna mwingine anaweza akatosha, sawa. Lakini mtu ambaye anakwambia siwezi kutoka mpaka muda wangu fanya nini uishi, huku watu wanakuwa wanaumia. Klabu ya Simba ni timu kubwa zaidi, watu wanaumia msimu minne hawana mataji. Kwa hiyo lazima wadauti na lazima wahoji na lazima wajiulize kwa nini mtu ambaye anang'ang'ania kwenye madaraka alafu timu haifanyi vizuri. Heshima ya uongozi, ukijiuzuru mwenyewe heshima yako itabaki kwa pale pale. Lakini ukiona watu wanakupiga makelele, ujue wewe una kasoro. Sawa? Simba ni timu ya muda mrefu, viongozi wengi wamepita, wenye viti wengi wamepita. Kuna mwenyekiti mmoja baada ya kuona maneno mengi miaka nyuma akaamua kukaa pembeni kuachia watu wengine waendelee. Hiyo ndio busara ya uongozi. Sababu watu hawana imani na wewe. Kwa nini wewe bado ung'ang'anie pale? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unajengea watu kudoubt. Simba iendi mbele toka uingie wewe, Simba haifanyi vizuri. Kwa nini? Na kwa nini unang'ang'ania?
Sasa kizuri hapo kwa Mangungu ni kipi? Kukabidhi uongozi, kujiuzuru, ama kutoka hadharani na kuzungumza na wanachama kwa ajili ya mikakati yake mingine ili kuweka mabadiliko makubwa ndani ya Simba?
Lazima angekuwa kiongozi bora, lazima uelezee wanachama tumefeli wapi na kwa nini tumefeli na msimu tunakwenda wapi. Watu wanakuelewa. Lakini kiongozi sio kiongozi ambaye unakaa kimya, alafu ukiulizwa kwenye media unajibu short, mimi sichezi, unacheza ni wengine. Huyo sio kiongozi hata kidogo. Hata wewe au mimi ukitaka kuiongoza nyumba yako ya nyumbani lazima uwe na busara na hekima, sababu watu wanakujua miaka minne hatuna ubingwa, wewe ndo uko pale, shida ni nini? Wewe utoke hadharani kusema, ukiulizwa unakuwa mkali. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwenye swala la football la mpira, mwenyekiti wangu kwenye klabu kama Simba imemshinda. Yaani kashindwa kuiongoza klabu kama ya Simba.
Bwana Rogers, sasa tumalize kwa hesabu za mwekezaji. Tumesikia juzi kati ametoka hadharani na kusema toka ameanza kuidhamini Simba mwaka 2017 imeni amewekeza zaidi ya shilingi bilioni 87, kitu ambacho kimeibua hoja nyingi kwa wadau na wanachama wa Simba, wengine wakisema ni kweli, wengine wakisema sio kweli, lakini wengine wakishinikiza uongozi kwamba ujitokeze hadharani kuthibitisha hiki ambacho amekisema. Wewe kwa upande wako kama mdau mkubwa na mwanachama Simba Sport Club. Hili swala la bilioni 87 unaliongeleaje? Ni kweli mwekezaji kamwaga mkwanja au labda kuna janja janja na kanjanja ndani yake?
Mimi nilikuwa katika maisha yangu nilishakuwa kiongozi wa klabu zetu za daraja la kwanza. Yaani klabu ya timu ya Mkunguni. Daraja la kwanza nishakuwa mimi kiongozi, katibu wa klabu. Na umri wangu unavyoona huu. Nafahamu kuinvest mpira. Kuinvest kwenye mpira unahitaji ni gharama kubwa zaidi. Ila unakuwa weke hela nyingi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukachambua na ukasema na nimetoa bilioni kadhaa, alafu kuna watu ambao wakakupingia. Unajua siku zote wema sio wote. Lakini Mo almost amekaa miaka 5, miaka 8 Simba. Kusajili timu kwa kambini, timu inasafiri, hotelini, kuna posho, kuna vitu vingi. Ni gharama kubwa. Kaka, kumiliki timu si mchezo. Kamiliki timu kajumura kashindwa, akachemka akaondoka. Kwa Mo kajitolea Simba, Simba naipenda. Kwa hiyo hiyo pesa ambazo anasema hii niko sahihi. Mtu ambaye anakataa ni yeye tu hesabu zake. Lakini ukiamua chukua timu ile pale, nenda ka timu utaweza. Engineer aliibuka akasema hivi, kuna mwaka tupata nini? Hasara kubwa kwenye mpira. Ni kweli ipo hasara. Kwanza mtu ambaye anashindwa kumuelewa Mo kainvest zile hela, anasema ni uongo au ni kanjanja. Hao sio watu wa mpira. Mpira ni gharama. Wewe ukikaa chini ukiamua kwa msimu season ya kwanza inavyoanza mpaka season ya pili mpaka season inavyoisha ni gharama kubwa. Timu inatoka hapa inakwenda Uturuki kukaa kambi, sawa, ni gharama, hoteli ni gharama. Kwa hiyo kwa mimi Mo yuko sahihi, ni kweli ni mtu ambaye kaweka pesa nyingi na yeye lengo lake, target zake, kasema Simba iwe bingwa wa Afrika kwenye klabu bingwa, ndio yeye mwenyewe ndio anataka aandike historia hiyo. Na uwezo kwa bingwa kwenye Afrika lazima uinvest sana, upate wachezaji bora wenye quality, na vile vile uwe nyuma uweke mzigo mrefu. Kwa Mo pale ana invest hela nyingi sana. Leo Mo akitoka pale watu wataweza kuyumba. Kuna watu siku zote katika maisha unaweza ukawa mzuri, unajaribu kuongoza kitu fulani, lakini kuna wale ambao wanakuangusha. Mo anaangushwa na watu ambao Simba yetu hawatakii mema. Lakini kwa hizo bilioni kadhaa alizo invest ni kweli na ni pesa nyingi. Na kwenye mpira mimi nimekaa kwenye klabu na nimeona timu yangu ya daraja ya kwanza, sisi jamaa mmoja alikuwa ndo kashika ndo muda wetu. Huyu jamaa zile hela alikuwa ana invest hela nyingi, tulikuwa tunaona. So masiala tulikuwa tunasafiri kwenda Tanga, wapi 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 wapi, daraja ya kwanza tulikuwa tunaona. Kwa hiyo kwa Mo kuongea kauli ile na juzi kuichambua kauli ile, mimi naona kama ni mdau na mwanachama yuko sahihi. Mpira ni gharama, mpira ni pesa, mpira unatoa hela nyingi sana.
Sasa tumalize hivi. Kwa upande wako wewe, Mangungu abaki ajitathmini ama aondoke?
Kwanza atakuwa ajitathmini. Sawa? Ajiulize nafeli wapi na kosea wapi na kwa nini watu wanitaki. Kiongozi mzuri mwenye busara, ukiona watu wanapiga mayowe, kaa pembeni, endelea na shughuli zingine.
Kwa maana yake sasa nimeuliza kwamba akae pembeni aipishe klabu endelee na majukumu yake ama ajitathmini akiwa ndani ya uongozi.
Ni mimi nimekujibu cha kwanza, ajitathmini akiwa kwenye sema kiongozi na yeye anakosea wapi, ajitathmini. Akiona viatu vikubwa viachie, avae mwingine ambaye anaweza kwenda kwenye gurudumu.
Kwa maana yake sasa tuanze naye msimu mwingine unaofuata.
Uchaguzi unakuja, msimu unakuja mwezi wa 6. Yeye mwenyewe kashaongea, katiba inamruhusu kukaa pale, hawezi kufanya kuondoka. Sasa sio kiongozi. Huyo ni mharibifu kwenye klabu yetu. Lakini sawa sawa, kwa sababu yeye wanachama walimchagua na yeye ndio yuko pale kwa mujibu wa katiba, na next na season inakuja mwakani, uchaguzi utakuja inshallah. Mimi naamini itafika muda wake na ataondoka kama yeye hataki kutoa kibusara. Kuna na kiongozi sahihi na kiongozi mwenye kutaka heshima. Ukiona watu wanakulaumu sana kwenye sehemu, hebu achie nafasi, waachie wengine, wewe kaa pembeni ili gurudumu liende. Watu wanaumia, wana Simba wanateseka na timu yao. Mo ana invest hela nyingi, alafu haoni cha maana ambacho kinachofanyika. Unaweza ukatoa hela alafu kuna watu nyuma wanakuangusha. Kwa hiyo kama angekuwa na busara angekaa pembeni.
Bwana, mimi nikushukuru sana Bwana Rogers kwa maoni yako mazuri kabisa kuelekea sakata ambalo linaendelea ndani ya Simba Sport Club.
Shukrani sana.
Asante sana. Bwana.